Ya Nyakati mlango ule wa 12. Wale wanaoandika, unaweza kuandika toka mstari wa kwanza mpaka ule wa 16. Sasa mnaweza kuniruhusu nisome yote hiyo? Si ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mengine mtayaeleza kwenye maelezo, lakini nisome tu ile mistari mitatu ya kwanza. Kitabu cha pili Mambo ya Nyakati mlango ule wa 12 mstari wa kwanza. Tuanze hapo mpaka watatu au wanne. Ile mistari inasema, ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi nani? Bwana, mwenye magari 1200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri pamoja naye. Tuongelee kidogo Warubi, Wasukii, Wakushi wakaitwaa miji yenye maboma iliyokuwa ya Yuda, akaja Yerusalemu. Ndipo akaja Shemaya nabii wa Rehoboamu, kwa Rehoboamu na kwa wakuu wa Yuda waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki. Akawaambia, Bwana asema hivi, ninyi mmeniacha mimi, kwa hiyo nami ninawacha ninyi mikononi mwa Shishaki. Hawa watu wakawa na akili. Mstari wa 6, ndipo wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na mfalme, wakasema, Bwana ndiye mwenye haki, shuka nayo pale chini. Lakini leo nataka nizungumze madhara ya dhambi. Huyu ni Rehoboamu. Wasomaji wa Biblia, alikuwa mtoto wa nani? Wa Sulemani. Mjukuu wa nani? Wa Daudi. Kitukuu cha nani? Cha Yesu. Nyanya wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuanzie tu pale kwa Sulemani. Mnafahamu wasomaji wa Biblia, na nilieleza hapo katikati ya semina kwamba Sulemani ndio mwanaume pekee aliyevunja rekodi ya kukusanya wanawake. Alikuwa na wanawake 700. Sisi Kiswahili cha Tanzania tunasema masuria 300. Jumla wakawa wangapi? 1000. Mwanaume huyu. Lakini pamoja na hayo yote, Biblia inasema, anahitimisha yeye mwenyewe anasema, niligundua yote hayo ni kujirisha nini? Upepo. Hasa fikiria mtu ana wanawake 1000 au tuseme hao 700, maana wale wengine walikuwa wa mfukoni wa kumpepea. Hao 700, hivi unategemea alikuwa na watoto wangapi? Kwa sababu ukisoma Biblia, hata chakula alichokuwa anakula mlo mmoja zilikuwa zinaanguka ng'ombe na ng'ombe. Yaani sisi humu ndani sisi hatujafikia hata robo ya familia ya Sulemani. Kwa hiyo yeye kila wakati ana mkutano nyumbani wa familia. Watu wanapishana, hawafahamiani. Watu 1000 sio watu wachache. Na hao ni wale wanaohesabika. Na kumbuka kila mke ana walinzi, ana wafanyakazi, ana wanini. Sasa unategemea kijiji kilichokuwepo hapo nyumbani. Sasa katika watoto wote hawa walio wengi, na wakati mwingine unaweza ukafikiri akili ya kipumbavu, lakini kwa kumefikiri bila kusema hakuna anayeweza kujua. Si unajua kuna wakati unawaza ujinga ila unasema nashukuru hakuna aliyejua nilichowaza. Mwangalie jirani yako, mwambie umewahi kuwaza, usijikaze hapa. Yaani kuna wakati unawaza ujinga lakini unashukuru kwamba hujawaza kwa sauti. Umewaza kimya kimya. Unaweza ukawaza ujinga bila jirani yako kujua kwamba hivi kweli wanawake wote 700 walikuwa wa kwake kweli. Kweli wale watoto alizaa yeye kweli. Wewe waza ujinga, hakuna aliyekusikia. Lakini watoto wakawa wengi.
Watoto wale wengi, fikiria baba akifa, kuna mtoto anatakiwa mrithi. Hata kama sheria inasema mtoto wa kwanza sio kutoka kwa nani, hawa watoto wengine sio kama wanakubali kirahisi. Kuliinuka vita, kila mmoja anatafuta nafasi ya Sulemani. Na mkumbuke Sulemani alikuwa tajiri miongoni mwa matajiri duniani. Kiti cha Sulemani peke yake, kiti ukiuza kinaweza kuendesha wizara moja. Hicho ni kiti. Wale waliofika Uingereza wameenda kutembelea kiti cha Malkia, sijui kiti cha nani, wametengeneza kwa gharama sana, lakini vyote hivyo ni photocopy original cha Sulemani. Kwa hiyo hata vikombe walivyotumia hekaluni vilikuwa vya dhahabu. Viti, vitu vingi vya thamani vilikuwa, yani hekalu lenyewe lilikuwa linavutia. Watu walikuwa wanatoka mataifa mbalimbali wakashangae vitu vya thamani. Kwa hiyo Sulemani alikuwa tajiri. Kwa hiyo kila mtoto alitamani kuchukua nafasi ya baba yake. Kukainuka vita. Ndipo Rehoboamu akaanza na yeye akawa karibu na makuhani. Wanamuomba Mungu ili awasaidie kupata nafasi. Mungu wetu si kiziwi, akasikia. Rehoboamu akapata nafasi kwenye kiti cha baba yake. Sasa Biblia inasema ikawa ufalme wa Rehoboamu ulipothibitika, yani amepata nguvu, hana tena mtu wa kumsumbua, akasema mambo ya Mungu ni ya kishamba, akaachana nayo. Na Waisraeli wakasema kama kiongozi wetu ameachana na Mungu, sisi kuna haja gani kushikamana naye? Na wao wakamwacha Mungu. Taifa, wasomaji wa Biblia, kuna lugha ya kibiblia wanasema taifa likawa Ikabodi. Yaani utukufu wa Mungu ukawa umefanyaje? Umeondoka. Yaani ule utisho uliokuwepo ukawa umeondoka. Mungu akaondoa mkono wake, kwa sababu Mungu hawezi kushare na dhambi. Yeye sifa yake, ziko sifa nyingi, lakini unaweza ukazikusanya katika makundi makubwa mawili. Maana Mungu wetu unaweza ukamsifu kutoka asubuhi mpaka ukazeka, hujamaliza sifa zake. Maana ana sifa nyingi, lakini unaweza ukazikusanya katika makundi mawili. Anaitwa Mungu mtakatifu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anaitwa Mungu mwenye wivu. Wangapi wana wivu hapa? Sio kwamba ambao hawajanyosha hawana. Hawajanyosha kwa sababu swali la kijinga. Kwa sababu kila mtu mwenye akili timamu, wivu ni lazima. Kwa sababu wivu na upendo vinakaa mtaa mmoja. Viko vyote kwa street. Upande mmoja wivu, upande wa pili upendo. Huwezi kusema unampenda mkeo halafu useme huna wivu naye. Wewe fikiria jamaa tu mganga kusema mama, anapata tabu huku kusalimiwa tu. Na niliwaambia juzi au jana, na mwenye wivu original ni mwanaume. Sisi wanaume tuna wivu original, wamama wana photocopy. Tuna wivu mno. Sema tu wakati mwingine hatujionyeshi, tunakufa na tai shingoni. Ndio maana niwaambia wamama, usimsifie mwanaume yeyote mbele ya mume wako. Ni kosa kubwa. Na wala usiniambie watu waliokuwa na kutafuta walionizidi uwezo. Usiseme nikiwepo kwamba huyu nani mbunge hivi anioe. Huyu nani hivi, huyu aliyepita na VX hivi. Wakipita uwe kama hujawahi kukutana nao, hujawahi kuwaona. Niambie niliyowazidi maisha kwamba eti huyu alikuwa ananitafuta, niseme si ndio baba askofu, nakosea? Yaani sisi tuna wivu. Ndio maana saa nyingine unasema kwa nini mume wangu hanijibu? Naongea haitiki. Alafu wewe unasema nani amenunua gari zuri? Unasikia tu mwanaume okay. Sema kagari kake kazuri sasa, wapi ya magari ya Kichina hayo mabovu sana hayo.
Hiyo migari inakunywa mafuta, hiyo haifai kabisa hiyo. Hiyo migari spare zake yani hazifai kabisa. Migari yenyewe hiyo umbo lenyewe siku hizi yako magari bwana. Utaona yani ni kucrash tu. Sema nimeenda kwa fulani amejenga nyumba nzuri. Sasa nyumba gani la amani ya kizamani ile? Mimi nikijenga ndio utaona nyumba ile la amani ya kizamani ile. Kwa sababu unamsifiaje mtu mwingine wakati mimi nipo? Wanaume tuna wivu. Labda aliyetulandisha ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu alijifunua kama mwanaume, si ndio? Si ndio maana hata Yesu anasema mnaposali salini hivi, Baba yetu liye, hasemi mama yetu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na sisi wanaume tuna wivu mno. Kwa sifa kubwa za Mungu anaitwa Mungu mtakatifu na Mungu mwenye wivu ambaye hawezi kushare na miungu mingine. Ndio maana kwa wana wa Mungu waliookoka ni marufuku kuvaa hirizi, marufuku. Marufuku kutembea na kule Tanzania tunaziita power bank. Hirizi. Power bank. Kamuti. Marufuku. Kwa sababu gani? Mungu tunayemwabudu ana wivu. Lakini leo nenda nyumba nyingi wamechimbia madawa mlangoni, wameweka mengine kwenye mapaa, wengine wamefunga kwenye magari yao, wengine kwenye maduka yao. Alafu akija kanisani, Bwana mulinzi wangu. Unajua kuna wakati kama Mungu angekuja physically, sasa anakuja spiritually, angekuja na mwili kabisa, kuna watu mungekula mikongoto kanisani. Unaposema Mungu mulinzi wangu, mulinzi wangu wakati umevaa hirizi hapa, mulinzi wangu wakati nyumbani umeweka mazindiko. Alafu mtu anasema mimi mchungaji sio mshirikina, nimeweka hiyo kwa ulinzi tu. Wewe ni miongoni mwa wachawi. Hiyo hirizi ni kadi ya chama. Ni mchawi. Kama wana mikutano ya kichawi usikose. Wewe ni mwanachama, una kadi. Na kama umeweka mazindiko hayo, mimi nikwambie tu kweli, wewe sio Mkristo, ni shabiki wa Ukristo. Unajua kuna vitu viwili, kuna mashabiki na Wakristo. Halafu mashabiki wana nguvu kuliko Wakristo. Si umeona hata mashabiki wa mpira? Mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji. Wachezaji wakifungana wanashikana mikono, wanabadilisha na nguo, viatu, nini, wanaenda hotelini, wanaagiza kuku, wanakula, wanashiba. Shabiki analala na njaa. Timu imefungwa Uingereza, analala na njaa huku Utawala. Hawamjui, hawamfahamu, hana kadi, lakini imefungwa Manchester, imefungwa Arsenal, imefungwa Chelsea, imefungwa Madrid, imefungwa Barcelona, halali paka wengine na mke wake asimguse timu yake ikifungwa. Ushabiki, unajua mambo mengine ni useseta. Hatukatai kweli kupenda kitu, lakini unapenda mpaka unalala na njaa. Kuna mmoja alisema timu yangu ikifungwa nakupa mke. Yaani ana bet na mke. Unajua kuna watu akili zao hazina akili kabisa. Yaani waliocheza wanakula kuku, wewe shabiki tena ulikuwa unaangalia kwenye TV. Na ka TV kenyewe kachogo. Sio flat screen. Kana chenga chenga. Imefungwa unaenda kulala na njaa. Hivi una akili kweli? Kwa hiyo mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji. Na ndio maana angalia kanisani, mashabiki wa Ukristo wana nguvu kuliko Wakristo wa kweli. Mashabiki, usitukane mchungaji wake, usitukane kanisa lake, utapigwa mpaka unyoroke. Sasa sisi, wa mchungaji wangu, unajiuliza hasa huyo mchungaji anayetetewa kwa ngumi na mateke. Unatetea kanisa lako kwa ngumi na mateke, unatukana watu, unadharau, huyo Mungu naye mwabudu ni Mungu wa aina gani? Kuna mahali walipigana kanisani, wanagombea mixer. Unajua kuna kitu mnakifanya Kenya, nyie hamjui tu. Mmejiokoa na mambo mengi.
Muulize baba askofu, kama kuna vitu vinatusumbua Tanzania ni kwaya. Ndio maana makanisa mengi yamegundua sasa kununua vyombo vya kanisa. Maana yako makanisa kuta hivi vyombo vya kwaya ya uinjilisti, vyombo vya kwaya kana vyombo. Hasa hawa vikiharibika hawa hawataki hawa watumie. Wako wote kanisa moja, wote wanasema Yesu ni Bwana. Hasa ngumi zilianza, chombo kimenunuliwa na kanisa, alafu kwaya moja, sisi kwetu ziko kwaya zinaitwa kwaya kuu. Wakachukua kile chombo wakasema tutatumia sisi. Vijana wakasema tulichanga wote tutatumia sisi. Ngumi zikaanza kanisani. Ndio nagundua hawa sio Wakristo, ni mashabiki. Wakristo hawezi kukunja ngumi Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli hatukani. Mkristo wa kweli haziriziri. Ukiona mtu anapigana, mtu anatukana, mtu anapaniki, ni shabiki. Kwa sababu Mkristo wa kweli anajua Mungu wetu tunayemwabudu hatetewi kwa ngumi na mateke, anatetewa kwa maombi. Huyo ndio Yesu tunayemwabudu. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, unajua Petro wakati Yesu anachagua wanafunzi alifikiri anachagua mabodyguard. Nilikwambia jana kuna watu elementi za kipagani hazijatoka mpaka leo, wako kwenye process. Hasa Yesu amemuita Petro, process bado haijakamilika. Bado anafikiri kuitwa mtume, kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwa bodyguard. Siku moja Yesu anasema, unajua nitakwenda huko nani watanikamata, wataniua. Petro akasema, mzee una akili timamu au? Sasa kwani sasa wakukamate sisi wakati tuko wapi? Nakumbuka kabla hajaitwa kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga. Yaani hivi vikundi mnavyoviona sasa hivi mnaita Boko Haramu, Al-Shabaab, si vitu gani, havikuanza leo. Vilikuweko tangu mwanzo, vinajificha kwa mgongo wa kutetea dini. Sasa unajiuliza, kama Mungu wenu nyie ndio mnapaswa kumtetea kwa mapanga, huyo Mungu si dhaifu? Kwa nini mumtetee kwa mapanga? Kwa nini mumtetee kwa kuua watu? Alafu sasa kama dini inaenezwa, wewe unaniua na mabomu, utakuja kumhubiria nani sasa? Utahubiria makaburi? Kwa hiyo hivyo vikundi vilikuweko tangu zamani. Kwa hiyo Yesu anamuita, kazi yake alikuwa mvuvi, kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga shasha. Ndio maana Yesu siku ile anasema mwenye asiye na panga na atafute. Petro akasema yes, hii ndio kitu yenyewe hii. Akasema yako mawili hapa mzee, sijui kama yatatosha. Sijui yaani alimgusa penyewe. Yesu anaongea kingine, yeye anashika kingine. Akamwambia Yesu, atakaye kugusa mimi na yeye. Yesu akasema we rudi nyuma, huya wazi Elia. Akasema sawa, mimi narudi nyuma ila nione mtu atakaye kugusa. Yesu alifikiri yameisha. Siku ile wamekaa pale bustanini, wamefanya maombi na nini, wanakuja kumkamata. Mtu mmoja akataka kuweka historia, mimi nilikuwa wa kwanza kumkamata Yesu, wa kwanza. Petro akasema mzerote niko hapa. Kumbe ile process haijakamilika, bado mapanga yamo kichwani. Mwangalie jirani yako, mwambie process zimeisha kweli huko? Umeshakamilika kweli? Ngumi zimeisha? Maana wako watu mpaka leo wanapiga wake zao, mpaka leo wake zao wanakula makofi. Sema tu wamama ni wanajua kutunza siri. Anakula kofi, anachukua nani, anajipaka paka, anatoka nje. Unasema za leo salama, huko anajisikilizia kofi. Na aliyempiga Mkristo. Wa mama, si mnaambuliaga makofi ila hamusemi, mnatunza siri. Wamama wanavifua. Mnaendelea na baba salama kabisa, mume wangu, my husband anaendelea vizuri na nini, moyoni anasema usiku nimekula makofi ya kipima joto. Wako wanaume ambao process hazijakamilika mpaka leo, mikono ni miepesi mpaka leo, vinywa vyao vina matusi mpaka leo ya kutukana wake zao mpaka leo. Yani zile tabia za kipagani bado ziko ndani, ingawa mko kanisani. Jana nisema usikimbie kanisa, tunajua uko kwenye process. Kuna siku utakamilika tu. Petro na yeye alikuwa kwenye process, alikuwa hajakamilika. Yule anakuja na hey, namkamata, akasema wewe mwenyewe ndio nataka nikuonyeshe uzerote wangu haujaisha kichwani. Kachukua panga, kaondoka na sikio.
Hivi nikuulize wewe mwenye akili timamu, hivi Petro kweli alipanga kukata sikio? Hebu niambie baba askofu, kweli alipanga kata sikio? Mwanaume mzima atumie nguvu kubwa kukata sikio? Aitaka pasue kichwa, jamaa akakwepesha ikaondoka na sikio. Alafu akasema asogee mwingine. Hii ni advertise. Alafu Yesu anamwangalia anasema, Petro, dini ulioikubali, ulioiamini, mimi fonda wake naitwa Bwana wa amani. Hatupigani wala hatufanyi nini. Akaokota sikio akarudishia. Petro akamwangalia Yesu akasema, ha? Hii ndo vita ya wapi? Tutakuwa tunakata na kuponya, tunakata na kuponya. Hii Kiswahili sasa, vita hii sijawahi kupigana hii. Yaani mimi nimekata, wewe unaponya. Yesu anamwambia rudisha upanga mfukoni mwake. Weka kwenye ara yake, weka kwenye mfuko wake. Mimi naitwa Bwana wa amani. Vita yangu sio ya kimwili. Vita yangu ni ya kiroho. Ndio maana watu wa Mungu walio rohoni hawapigani, hawagombani, hawatukanani. Kama kuna jambo wameshindwa kuelewana, wanaingia kwenye magoti, lakini hawawezi kuingia kwenye vita mpaka unatamani kuua mwenzako. Alafu unasema unatetea kanisa. Baba Askofu anakumbuka kuna kipindi Tanzania kuna kanisa moja vita iliumuka, watu waliuana, damu ilimwagika, alafu wote wanajiita Wakristo. Yaani unatamani kwamba Yesu ungenipa mimi kurejesta Ukristo, wengine hawa ningefuta. Unapiganaje alafu unasema unamwamini Mungu? Unapigaje mke wako alafu unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenibadilisha? Kabadilisha nini? Ngumi ziko pale pale. Yesu akaokota sikio akarudishia. Petro akasema hii ndio vita tutakuwa tunaendelea nayo. Akamwambia, mheshimiwa, nilitaka nikusaidie kwa mwendo huo, pambana na hali yako. Halafu waandishi wengine wanamwandika wanasema Petro alimkana Yesu mara tatu. Angeandika Petro asingesema nilimkana mara tatu, angesema nilimsaidia, jamaa alikuwa hasaidiki, ndo nikahepa, nikasema pambane yeye. Ndio maana mpaka wanamuuliza, wewe hata kusema na nini mnafanya? Akasema hey, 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 hey. Mtu mwenyewe hata nikisema namfahamu hasaidiki, hapambane na hali yake. Lakini kitu ambacho hakujua ameamini dini ya aina gani. Yesu akaokota sikio akarudishia. Wachungaji, mna kazi ya kuokota masikio. Maana tunao watu wako kwenye process, wana mapanga, wanafyeka masikio ya waimbaji wenzao, wanafyeka masikio ya nini ya wenzao, wanafyeka masikio ya Wakristo wenzao. Kuna watu hata wanakimbia kanisa. Sio kama amekosana na mchungaji, mshirika mwenzake kafyeka sikio. Sasa ndio kama mchungaji hajaliona ndio basi. Mchungaji akiliona ndo anasema siku hizi hatukuoni kwenye ibada. Nani alinikwaza? Aliondoka na sikio. Mchungaji anaokota anasema hapana, na yeye ni mwanadamu, wewe unakuja kumwabudu Mungu. Anarudishia sikio. Mwangalie jirani yako, mwambie una masikio yote kweli? Au kuna watu wameyakata? Wako watu kazi yao ni kukata masikio ya wenzao. Ndio kazi yao. Ukimtolea Mungu sana, wanakuchagulia na nyimbo. Mbinguni hatuendi kwa kutoa sana, bali wenye moyo. Sasa kama mtoaji na yeye ataingia kwa shida, na wewe mbairi utaonekana wapi? Kwa hiyo kuna watu kazi yao ni kukata masikio. Binti akiimba na sasa, na yeye anang'ang'ania nani mic, anang'ang'ania. I say, bora niwe na kiherehere kumtumikia Mungu kuliko wewe uliye na kiherehere kugombania waume za watu. Sisi wenzio tuna na kiherehere kumtumikia Mungu wetu wa kweli. Usikubali mtu akate sikio lako. Petro hakuelewa. Na hii ndiyo shida ya watu wengi, wameamini Ukristo, hawajui tabia zake. Wanaishi maisha ya ajabu. Amen. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya.
Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye mtiririko wetu. Kwa hiyo huyu jamaa, maandiko yanatuambia alipoona mambo yake yamemunyokea, mambo yako sawa, akaiacha Torati na Mungu, na yeye akawacha mikononi mwa Shishaki. Alafu shetani alivyo na macho bwana, alijua tayari Israeli hawana Mungu tena, wamekuwa ikabodi, utukufu wa Mungu haupo. Ndipo akaleta majeshi yake na nini. Unajiuliza, aliyewapigia simu kwamba nyie Israeli hawana Mungu sasa nani? Shetani ana connection. Ndio maana ujiulizi, malaya wanafahamianaje? Kwa nini mnaweza mkaongozana wasichana watatu wanamchagua wewe baki? Kuna connection kwamba huyu mteremko, huyu ukisema naku anamalizia penda. Yaani kuna connection. Ndio maana ukuta mwanaume anakutana msichana kwa mara ya kwanza, lakini anapataje ujasiri wa kumtongoza? Kuna connection. Karoka uzinzi aka kanamwambia mwenzake mle na mle kuna kazinzi humo, unaweza kaunga mtambo. Kwa sababu shetani alijua Israeli hawana Mungu, akapanda. Biblia inasema akaja na majeshi mpaka na watu wa miguu wanaotembea kwa miguu. Maana kutoka Israeli, kutoka Misri kwenda Israeli sio mbali. Ile miaka Mungu aliwazungusha, alikuwa anapepeta tu. Wasumbufu wote wafie huko, mbegu nzuri ivuke ng'ambo. Lakini pale paliko pa mwendo wa kwenda tu siku ngapi hivi wao wamefika. Lakini kawazungusha zungusha ili awapepete wasumbufu. Sasa wamefika, wamevamia Yerusalemu. Wamebeba kila kitu. Wameondoka na vitu vyote vya thamani, vikombe vya thamani, sijui vitu gani vya thamani, wakabeba vyote. Hekalu likabaki empty. Wakapora na vitu vingine vikaenda. Ndipo Rehoboamu anaanza kukumbuka, hey, tumemkosea Mungu. Anakusanya wazee, wanajikusanya, wanaanza kuomba, hey, Baba tusamee. Mungu akamtuma Shemaya nabii, akawaambia Mungu amewacha mikononi mwa Shishaki kwa sababu mmemwacha. Dhambi ipo katikati yenu. Wakakumbuka kutubu na kunyenyekea. Lakini kilichofanya wamwache Mungu, kiburi. Ndio maana nawaambia, yawezekana Mungu amenituma na somo hili. Kuna watu Mungu anataka kuwainua viwango vya juu. Kuna watu Mungu anataka kuinua biashara zenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua uchumi wenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua vitu mbalimbali. Lakini kabla hajakuinua ameona nije hapa nikuweke sawa, kwamba mafanikio yatakapokuja yasikuondoe kwenye uwepo wa Mungu, yasikuweke kiburi, yasikufanye umwache Mungu. Maana siku hizi wako watu tangu walipobarikiwa kanisani wanahesabu. Jumapili nilikuwa hapa. Kanisa alikuwa hivi. Wako wapi? Unafikiri ni wagonjwa? Tumeweka muda ambao mtu hawezi kukwepa. Tumetoka wote kazini. Hawezi kusema nilikuwa kazini. Labda wale madaktari na wanajeshi. Lakini wengine wote wamerudi, wako majumbani. Wameshiba. Baraka ziko nyingi. Hawana habari na Mungu. Tulienda Uingereza mwezi uliopita. Kuna mtu tunamshuhudia akasema, nyie mnapaswa kumwabudu Mungu sana kwa sababu nyie ni wahitaji. Akasema, I have everything. Na kila kitu. Kwani niende kanisani kufanyaje? Nikamwambia, ndugu, hatuendi kanisani kuomba vitu. Tunaenda kumwabudu baba yetu. Yaani tuwe navyo tusiwe navyo, Mungu ni baba yetu. Lazima tuende tukamwabudu, lazima tuende tukamsifu, lazima tuende kwake. Hatuko hapa kwa sababu tumeishiwa, hatuko hapa kwa sababu tuna mahitaji. Tuko hapa kwa sababu Mungu ni baba yetu, lazima tumwabudu. Lakini wako watu wakishafanikiwa, humuoni tena kwenye kwaya, humuoni tena kanisani, humuoni tena kwenye ibada. Anabakia na historia, enzi zetu, ikukuya na semina nilikuwa naenda enzi zetu. Unamuuliza, kwani sasa umekufa?
Sasa huzuri ibada. Na kuna watu mpaka hivi ninavyoongea wananifuatilia kwenye mitandao, wana muda mrefu hajakanyaga kanisa. Hana habari na maombi, hana habari na ibada, hana habari na mambo ya kiroho, kisa Mungu kambariki. Ndio maana juzi nimekwambia, sijui siku hizi tuanze kuedit maombi kwamba Mungu bariki watu wako, lakini kabla hujawabariki pima vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus waache waendelee kupambana na hali zao ili tuendelee kuwa nao kanisani. Wale ambao unaamini hatukiwabariki hawatakuacha, achilia baraka juu yao. Wale wanaojitambua, maana wako watu hawajitambui, alafu hujui unajiweka kwenye mtego. Kadiri maisha yako yanavyofanikiwa ndivyo ulivyotakiwa kuongeza maombi. Ndio, kwa sababu mafanikio yako yanaweza yakawa mtego. Maana kadri unavyofanikiwa unaongeza maadui. Ndio maana kuna watu wanasema nilipopanga nyumba nilikuwa nalala usingizi, nilipohamia nyumba yangu magonjwa, vitu gani, vitu. Umeongeza maadui, mapepo, wachawi, wenye wivu, vyote vinakuandama mwenyewe. Alafu wewe unafanikiwa, alafu ndio unamwacha Mungu. Si unatafuta kufa haraka wewe? Si unatafuta wewe umalizwe? Rafiki, mafanikio yanapoongezeka ndipo unapaswa kumtafuta Mungu. Kwa sababu shetani na mapepo yake ndio yanakuangalia wewe. Wachawi wanakuangalia wewe. Usifikiri kuna watu wanafurahia mafanikio yako. Hawafurahii wewe kuendesha magari, wewe kuwa na mke, wewe kuwa na familia, wewe kuwa na maisha hayo. Wako watu watakufa bila kuyafikia. Hasa kwa sababu hiyo wanatamani wakumalize, wanatamani ufe, lakini wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe. Ndio maana kuna watu wengine wanakusalimia asubuhi, hushituki. Wanakuambia umeamkaje? Unasema wamenikumbuka. Wamekukumbuka. Walituma skadi, walituma mabomu yao. Sasa wanauliza kama yamefika. Sasa umeamkaje? Unasema nimeamka salama. Watoto wanao wako salama. Mama naye ndo ameenda kazini. Okay. Unajiuliza kwa nini mtu anauliza uliza? Kumbe alituma, alitaka apate taarifa ya msiba. Ndio kwanza unashandaraizi katika jina la Yesu. Alitaka apate taarifa mtakufa. Mnamwambia hafi mtu hapa. Wewe ushituki wakati mwingine unaamka asubuhi unakuta tairi liko flat. Unasema hili mbona alikuwa na shida? Walipokukosa hasira zikaangukia kwenye tairi. Wengine unakuta kuku walikuwa wazima wamekufa kibandani. Jamani, jana tu jana. Wewe mshukuru Mungu. Wewe ndio hiyo kideri ilitaka ikumalize wewe. Huo ugonjwa ulitaka ukumalize wewe. Nataka nikwambie nguvu za Mungu zinatulinda. Huoni kuna wakati mwingine unapita mahali unakuta mpaka nywele zinasisimuka hivi. Unajiuliza why? Mbona kama mwili umevibrate hivi? Nini? Kumbe umepita kati kati ya mapepo, mizimu, majini yalikuwa hapo, umepita katikati yao. Imewahi kukutokea? Yaani unajikuta tu kuna mahali pana kauzito fulani. Au ulikuwa unaendesha gari kama kitu kimepita mpaka unasema hey, nini? Nini? Lakini kumbe nguvu za Mungu zimekupigania. Zimekufanya uamuke, zimekufanya upenye. Alafu wewe ndio unamwacha Mungu tena. Unaanza kusema maombi, nimechoka. Sijui nini, nimechoka. Alafu huku unasema Baba nibariki. Yaani akuongezee mafuta wakati huna safari. Hebu kila mmoja inua mkono wake juu namna hii. Sema Baba naomba unibariki. Sitakuacha. Sitaacha kanisa. Nitaendelea kukutumikia. Amen. Kwa sababu ya Mungu hawezi kukuacha. Na wewe kadi anavyokubariki usimwache.
Sasa Rehoboamu, Mungu amethibitisha ufalme wake, alafu yeye ndo anamwacha Mungu. Amemwacha Mungu, shetani akaja komba vitu vyote vya thamani, vikaondoka vyote. Na ndio maana mnaona kanisa tunang'ang'ana na semina, kanisa tunang'ang'ana na mikutano, kanisa tunahitaji ulinzi wa Mungu usiondoke kanisani. Maana shetani akinyang'anya vitu vyote vya thamani kwenye jengo, unajua kilichofuata? Rehoboamu vitu vya thamani vilipoondoka, akaanza kuleta vitu mbadala. Havikuwa vya thamani tena, kaanza kuleta vya shaba, vya nini. Na ndivyo ilivyo kanisa likimwacha Mungu, shetani atachukua vipawa, atachukua watu waaminifu waliokuwa kanisani. Na kwa sababu vyeo vinatakiwa vipate watu, tutatafuta wa shaba. Unamweka mtu kuwa mzee, mwe mwenyewe una mashaka naye. Umewahi kuona mtu anachaguliwa kuwa mzee, watu wa nyumbani mwake wanacheka, hawana mbavu. Yaani watu wa nyumbani mwake wanasema, hey, baba ni mzee, ili kanisa limekosa watu. Mchungaji naye anasema najua ana matatizo lakini ni kama ana nafuu. Wanamtafuta aliye nafuu kidogo. Unajua kuna wakati unamweka mtu kwenye cheo sio kwa sababu ana fiti, ila unaona ana kanafuu. Wengine unamwangalia sasa, hey, huyu ndio kabisa. Hey, hey, nafuu huyu wa shaba. Muulize jirani yako, wewe ndio yule original au original ili imeshaondoka, umebakia tu li photocopy tu. Kwa sababu shetani akisha kuiba, akiiba waimbaji wa kiroho, akiiba wana maombi wa kiroho, akiiba Wakristo wa kiroho, vitakavyobadili hapo ni vituko. Bishop ni shahidi. Ziko kwaya Tanzania wanaimba wako wawili wawili. Nilihubiri siku moja tulipoiweka YouTube, walitoa komenti za kushambulia. Hao hao. Hao hao. Nilisema ziko kwaya mule ndani unakuta anayepiga chombo cha gitaa anakula sauti ya kwanza, wa sauti ya kwanza anakula ya pili, sijui wangapi anakula ya ngapi, yani wanakulana humo. Mwenyekiti haelewani na mwalimu, anagombea msichana, sijui nani, unakuta mpaka mule kwenye kwaya discipline haipo. Mwingine akichelewa anakemewa. Kwani umechelewa? Kwani? Anakuja mwingine, sasa, ha, karibu. Umekuja. Hey, Mungu amekusaidia. Yaani aliyewahi anakemewa, huyu aliyechelewa anapongezwa, kumbe chakula yake. Vitu vya ajabu. Kwa nini? Vyombo vya thamani vikiibiwa vinaletwa vyombo mbadala. Tutakuwa na waimbaji mbadala, viongozi wa kanisa mbadala, Wakristo mbadala. Wale wale original wamebebwa na shetani. Ndio maana nasema wewe tunayekuona ni original au wewe ni photocopy. Niliwahi kusema siku moja mahali anapochunga kanisa baba, mji lao la pale Dar es Salaam, kuna stand inaitwa Ubungo. Kuna wezi wataalamu wanauza simu. Usipokaa vizuri utanunua kipande cha sabuni. Anakuonyesha kabisa, anasema simu, simu. Unasema hii kwenye 300,000. Anakuambia 70,000 tu. Sasa, ha? 70 smartphone? Anasema ya, jaribu hata kugusa. Pa wa, pa wa. Unasema hii ndio yenyewe. Sasa umeona, piga na kupiga. Hiyo laini imo ina vocha. Wapigie nyumbani kwamba unakuja. Unapiga na wewe nakuja, ndio naondoka hapa. Hey, sasa unaona? Hii simu ya maana hii. Mimi nina njaa tu hapa. Hizi dukani zinauzwa 300,000, laki ngapi? Mimi kwa kuwa nina njaa, nipe tu hiyo 70. Nipe 70. Kwa hiyo wewe unasema okay, okay, okay. Yaani 70 kama 7,000 za Tanzania, labda 10,000 za Kenya, 7,000 za Kenya au 10,000 za Kenya. Kwa hiyo unasema, hey, simu ya 300,000 kwa pesa za Tanzania au 50,000 au elfu ngapi ya Kenya. Hii ndio inauzwa hivi. Oh, asante. Anasema umeipenda? Eh. Kosa anakwambia nitoe laini yangu sasa. Hilo ndio kosa la kiufundi. Ukishampa tu atoe laini yake, wale jamaa sijui wakoje.
Kuna mmoja atakuita pembeni, atakuonyesha kitu kingine. Anasema sio simu tu, tuko na hiki. Ile kugeuka, huyu kabadilisha ile simu, kakuwekea kipande cha sabuni. Anakupa kipande cha sabuni kiko kwenye cover limeandikwa Tecno, kiko kwa Samsung, kila kitu anakukabidhi, unafikiri ndio ile simu. Unalipa. Wakishazunguka tu kwenye gari, simu imeshaenda. Unasema sasa ngoja nibadilishe sasa niweke laini yangu. Kufunua hivi unakutana na kipande cha sabuni kinasema nakutakia ufuaji mwema. Ukifika nyumbani kafue nguo salama. Baba mmoja niliwahi kumwambia, baba we achana na hiyo. Akasema mwanangu hii, akasema hey, achana nayo. Akaona mimi na wivu kwa sababu akapata simu nzuri. Na mminyia macho, maana ukijionyesha kama unamkataza, wanatembea na spoke za baiskeli, si ndio baba? Wanachoma we uliye haribu. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia kiaina, mzee, hapo sio mzee. Yaani naongea huku kama vile sina na, mzee acha hiyo. Akasema bwana hii nzuri bwana. Ambia mzee. Yaani akaona na wivu. Anaye ananisukuma. Nini? Ambia hapana tu niko lakini wewe macho. Sasa kwa hiyo akaona kama vile na wivu. Akalipa. Alafu wanamwambia leta simu ili tutoe laini. Nikamwambia mzee hapo hapo ndio kosa mzee, toa mwenyewe. Toa mwenyewe. Akasema nimpe aliyezoea. Mzee, hiyo ndio kosa la kiufundi mzee. Hanielewi. Akapeana simu, wakamnani hiyo, kambulia kipande cha sabuni. Ananiambia mwanangu, ndio ulikuwa unaniminyia macho. Nikasema usinisemeshe. Usiniambukize majonzi yako, lia peke yako. Mimi nimekuambia kwamba hawa ni wajanja. Sasa hivi shetani ameingia kanisani, ametuibia Tecno, ametuibia smartphone, ametuibia masimu ya kisasa. Tumebakia na vipande vya sabuni. Tumebaki na mipande ya sabuni ndio inaimba kwaya, mipande ya sabuni ndio yako mapovu kwa kwenda mbele. Ndio maana hata mkisema jamani tuna michango tujenge, mipovu haya tunatoa akaka mipovu mipovu mipovu, kwa sababu ni vipande vya sabuni. Hebu muulize jirani yako, wewe ndio yule original au nimekaa na kipande cha sabuni? Wewe sasa wewe niambie, kipande cha sabuni alafu wewe ndio unasema Bwana Yesu nimefunuliwa huyu binti kumbe kipande cha sabuni. Unasema nimefunuliwa huyu kaka kumbe kipande cha sabuni. Unaoa kipande cha sabuni, unaolewa kipande cha sabuni, Mkristo na Mkristo, mchungaji na Mkristo, kipande cha sabuni. Original imeenda. Muulize jirani yako, ni azime kiroho nataka kupiga kama kimo. Naweza kupiga maombi hapo? Naweza kupiga? Yaani wengi ni vipande walishaibiwa kwa makanisa. Ndio maana tunaleta ujumbe huu ili tuwe na watu original, sio shetani atuibie watu wetu. Rehoboamu alipozembea wakapanda Shishaki na majeshi, wakabeba vitu vya thamani. Leo vitu vya thamani vimeibwa. Angalia tangu ulipomwacha Mungu, vitu vya thamani kwenye moyo wako havipo tena. Ulikuwa na upendo umetoweka, ulikuwa mtu wa maana umetoweka, hofu ya Mungu ndani yako imeenda. Siku hizi unafanya dhambi hata hushituki, ndio kwanza unajisifia. Maana mtu wa Mungu aliye na original ndani yake kuna hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu inaweka unyenyekevu. Na niliwaambia definition ya unyenyekevu. Tulisema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia anatambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua bila wengine yeye si kitu. Unajua kwa nini saizi kiburi kimekujaa? Ni kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka na unyenyekevu haupo tena. Unajiona wewe ni wewe. Mnyenyekevu anajijua mimi ni mwanadamu na mapungufu. Mnyenyekevu hata ukimkosea anajua hawa ndio wanadamu wenye mapungufu, inabidi nimsamehe. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika asiye na mapungufu. Ni Mungu tu asiyekosea. Ingawa Hata Mungu mwenyewe, kuna mwenda wazimu mmoja Marekani, na yeye amemkuta na makosa. Alipeleka kesi yake mahakamani. Si mlisikia? Alienda kumshitaki Mungu. Aliorodhesha makosa 12. Katika yale 12, mawili, la kwanza anasema wewe Mungu ndiye unaye control nature. Una control kimbunga, mafuriko, mvua, jua, nini. Anasema sasa unakuwa uko wapi mpaka kimbunga kinakuja kinaizua nyumba zetu, kinangoa majengo, kinaleta nini? Wewe unakuwa uko wapi? Anasema unakuwa uko wapi? Mafuriko yanakuja yanasomba vitu vyetu na wewe upo. Uje kujibu mahakamani. Anasema kama utashindwa kuja wewe, kamata maaskofu hawa. Si hawa anasema wanamtumikia Mungu, kumbe wanamfahamu. Sasa wakati mwingine baba hapa anasema Bwana yuko hapa, atakuja. Anamtafuta. Maana mahakama Marekani kuna kipengele kinasema kila mtu milango ya mahakama iko wazi endapo ana jambo linamsumbua. Kwa hiyo na yeye akatumia hicho kifungu kwamba kuna jambo linanisumbua, naleta kesi yangu. Mahakimu akasema hatukatai kesi, tunaipokea. Ila sasa ili tuiregister, chukua ili karatasi, kamtafute huyo Mungu aweke signature kwamba yupo, ataitika mahakamani. Kwa mpaka leo anahangaika na hilo karatasi. Kwa mkishasema Bwana yuko hapa, atakuja. Kuna watu wamepinda kama dawa ya mbu ya mosquito ile ya kuchoma. Kuna watu wamepinda. Anasema kosa la pili aliyomkamata nalo Mungu. Anasema wewe Mungu umeumba mamilioni ya sayari. Ulianzaje shetani alipokukosea kumtupia huku? Kwani usingempeleka kwenye sayari nyingine huko? Unajua mawazo yake, anafikiri shetani ni mtu. Kwamba kama mimi hapa leo niko Kenya, nyumbani wamenikosa, Tanzania wamenikosa. Kwa anafikiri shetani ni mtu, anatumia ndege, usafiri. Hajui kwamba shetani ni roho. Hata angempeleka Jupiter, asingehitaji vyombo kuja duniani. Maana ni roho, shetani hana kule wala pale. Ndio maana leo tunamkemea Tanzania, Marekani wanamkemea, China wanamkemea, kwa sababu ni roho. Lakini yeye amemtafutia Mungu makosa. Amekosea sana. Sema tu Mungu ni wa neema. Na yeye anasubiri wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu asiyekosea, lakini wewe hapa ulipo na mapungufu. Na ndio maana kuna dokta mmoja, sijui kama tutakubaliana naye, kwa sababu sio lazima kubaliana naye. Yeye alifanya research. Unaweza ukaipinga, lakini ili upinge inabidi na wewe uje na research yako. Kwa sababu research inapingwa na research. Ndio maana sisi kule kwetu Tanzania kuna matakwimu wanatuambia na baba askofu kule, lakini hatuwezi kupinga, maana ili upinge inabidi ukafanya utafiti. Utasikia kwenye ziwa Tanganyika kuna samaki milioni sijui mia ngapi, kuna sijui nani kwenye mito sijui Tanzania ina mbuzi milioni ngapi sijui. Sasa ukipinga inabidi uende kuhesabu mbuzi mmoja mwingine upate toto ndo upinge yule. Kwa inabidi ukubaliane naye tu, unajiuliza tu. Wanasema mbuzi, mbona wako wangu hawajawahi kuja kumhesabu? Mbona kuku wangu hawajawahi kuhesabu? Mimi nimefungia kuku kwenye vibanda humu, waliwajuaje? Lakini unapinga, utafanya utafiti sasa. Sasa kuna mtu akafanya utafiti akasema kila binadamu ana kichaa chake. Yaani hapo ulipo, mwangalie jirani yako, huyo sio mzima. Kwa mujibu wa yule dokta na profesa, alisema kila mwanadamu ana wazimu wake. Kwa hiyo hapo umekaa na mgonjwa, be careful. Anamaanisha, si umemwona jirani yako alivyotulia? Anamaanisha kimetulia, wazimu umetulia. Ukiamuka hautaamini kama ni yule alikuwa anasema hale. Na anasema kila wazimu una remote yake. Ukibonyeza tu mba ndio utajua huyu wazimu wake. Akasema wengine remote yao, kopa pesa ucheleweshe kumlipa, ndipo utakapojua uliazima kwa wazimu.
Atakudai mbele ya mchungaji, mbele ya watu. Anasema hela yangu. Wewe sema hey, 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 nataka hela yangu. Wewe shusha sauti. Nishushe namna gani? Watu wengine mna sura kama wazee wa kanisa, kumbe tapeli. Nataka hela yangu. Umeamsha kichaa chake, mlipe hela. Akasema wengine kichaa chake awe na njaa. Leta chakula ale kishuke. Akiwa na njaa mkali. Siku moja mimi nimetoka shuleni. Unajua watoto wote wanaamini shule ni ya baba na mama, yeye anaenda kuwasomea kwa niaba yao. Ndivyo watoto wanavyoamini. Sijasema wewe kwanza ni mtoto kwani? Maana nimeona mzee amekutupia jicho. Wewe ni mtu mzima. Lakini watoto wanaamini anasoma kwa niaba ya baba na ndio maana akitoka shuleni anadai chakula, anadai nini? Maana kwamba nilikuwa kuwasomea, halafu hamjaniwekea chakula. Nilikuwa kuwasomea nyie, halafu sasa nafika nyumbani nakuta mama anasema choma ndizi. Ati choma ndizi. Mimi yaani nimetoka shule nichome ndizi. Nikachukua maji kichake kaamuka. Nikachukua maji kwa plastiki nikamwagia kwenye moto. Bam. Mama akasema asante mwanangu, umeokoa kuni. Umesaidia sana kuni, umeokoa. Ndio nikachukia zaidi kwamba kumbe bora ningeweka mikuni yote kwenye moto iteketee. Huenda wazimu. Nikaondoka pale nyumbani kwenda kutafuta, kuna vitu kwetu tunaita magimbi, sijui huku mnaita nini? Majimbi, sijui magimbi. Tuma. Ehe, mnachimba chini. Ehe. Kwa ibidi niende shambani nikachimbe. Nimejipa kibarua kingine cha kuchimba. Nikaokota kuni zingine, nikaenda kutafuta moto, nikakoka mpaka yale duma yaweze kuiva. Ilichukua masaa mawili. Nimerudi nyumbani usiku. Sasa aliyekomolewa hapo ni nani? Kichaa. Wengine kichaa chake anasema kinaamuka ukimkosoa. Ukimkosoa. Ndio maana wale wanaofundisha nyimbo unatakiwa kuwajua waimbaji wako na vichaa vyao. Kuna wengine hawapaswi kukosolewa, wanapaswa kuelekezwa kwa tekniki. Umwambie, yani wewe Mungu amekujalia una voice, una sauti. Lakini kwenye wimbo huu shusha kidogo. Kwenye wimbo huu pandisha kidogo, ndo anakuelewa. Lakini ukisema we wimbo sauti iko juu, mimi iko juu. Iko juu. Basi wale ambao ziko chini muendelee. Anazira kuimba, hawezi kuimba tena, kisa umemkosoa. Kichaa chake kimeamuka. Wengine kichaa chake ukimudharau. Kuna baba mmoja alishuka kwenye gari kisa wale wanaochukua nauli fare kwenye daladala, makanga. Akasema baba cha cha cha, hey, oya nauli. Akasema yani mimi unanipigia cheche mimi? Kwani usiniambie mzee naomba nauli? Cheche. Akasema mzee hii ni kawaida. Akarudia tena. Akasema he! Mzee kichake kaamuka. Akamwambia dereva simamisha gari. Siwezi kusafiri na vijana wenye kiburi. Tulifikia Natania. Gari likasimama, akashuka, anarusha mikono, tumemwacha hapo. Kumcheche. Mwangalie jirani yako mwambie wewe cha kwako kinaamukia wapi? Kwa hiyo huyu profesa na dokta unaweza ukamkataa au ukakubali, lakini anasema kila mwanadamu ana kichaa chake. Lakini alichotaka kumaanisha kila mwanadamu ana mapungufu. Ndio maana mtu wa Mungu aliye na unyenyekevu ndani, yani anaheshimu na wengine, anajua thamani ya watu wengine, maana moyo wa unyenyekevu uko kwenye moyo wake. Hofu ya Mungu iko ndani. Ndio maana mnyenyekevu hana dharau, hawezi kudharau watu, hawezi kupuuza puuza watu, anawapa heshima yake. Kwa sababu ili mimi niwe mimi lazima uwepo wewe. Paka wanasema Mgogo ni mwalimu, ni mhubiri, kwa sababu upo wewe. Siwezi kuhubiria miti.
Ndio maana hata Yohana Mbatizaji mambo yalimshinda. Walisema ahubiri huko mbugani, akasema sasa watu wako mjini, alafu mimi nikaende mbugani kufanya. Akakimbia akaja huko akakata kichwa. Kwa hiyo ili niwe mimi lazima wewe uwepo. Mwambie jirani yako usinidharau, mimi ni mtu wa maana. Ndio. Eti baba askofu nimtolee baba. Umevaa suti kwa sababu ya nani? Kwa sababu yetu sisi. Kwa sababu bila sisi usingevaa suti. Yaani sisi ndio tumekutesa, utusamee. Tumefanya utumie gharama, kiatu cha bei kubwa hivyo, viatu Tanzania bei kubwa hivyo wanavaaga maaskofu tu. Yaani kiatu cha bei kubwa uligharamia ili sisi tukione. Umepiga kasuti yako ili sisi tukaone. Ndio maana wakisema salimia unakaa kwamba mmekaonaje? Maana ukiwa peke yako nyumbani hupigi suti. Sisi ndio tumefanya rafiki yangu umependeza, ukaweka sawa huko. Tumekusumbua mno. Umeenda mpaka kwenye kioo kwamba sisi tutakuonaje sisi. Kwa hiyo my brother, tusamehe. Tunakutesa. Ndio tunafanya uende saruni, wakuweke nywele, wafanye nini, mpaka utengeneze zingine uwe kama mzungu, na wewe unafanya hivi kidogo ili angalau na wewe. Lakini wanaokusumbua ni sisi. Sisi. Ndio maana ukiwa peke yako huwi hivyo. Kuna wamama hapa, hiyo nguo uliyovaa ni ya tatu. Uligusa hiyo ukasema sisi hatutaiona vizuri, ukaacha. Ukagusa nyingine ukasema hii hawataiona, ukaacha. Ukagusa hii ni ya tatu, ni ya nne. Ndio maana ukiwa na pesa, kama unajenga nyumba, pesa zikiwa kidogo, tunaweka maru maru taris sebuleni tunapokaa sisi. Kule chumbani siri. Ndio maana wako wagonjwa, mchungaji ukienda, huyo baba askofu na kasauti kako kororo, unasema hodi hapa. Unasikia nimekuja kukuona kwamba nimesikia unaumwa. Hey, naweza kuingia? Hapana, hapana. Nakuja hapo hapo sebuleni. Hey, usiingie. Hasa usiingie huko chumbani, kuna mizimu, kuna majini, kuna nini? Si kuna kitanda umelala, nikuombee kwenye kitanda. Sasa atashikilia ukuta afike, kwa sababu kule hakutazamiki. Sisi ndio unaotuhangaikia. Kwa sisi ni watu wa maana, usitudharau. Ndio maana nasema kiburi kinatoka wapi? Kwa sababu hata uzima wako uko mikononi mwa watu. Kuna watu ukienda hospitali wanakuhangaisha, wanakuitisha na vitu vingine ambavyo havifai. Nini? Tumbo. Chukua kopo hilo. Niende wapi? Kule. Kwa nikafanya nini? Kalete. Na kule bishop huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma mfanyakazi wa ndani, huwezi kumtuma nani, utaenda na kakopo. Na uaskofu wako hawana adabu, maana hawana namna ya kukusaidia. Sasa kama kuna watu wanakuhangaisha na tukopo, kiburi kinatoka wapi? Kiburi kinatoka wapi? Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mimi hapa nahubiri, kuna midogo iko kule, inapandisha sauti, inashusha, inarekebisha, ina nini. Ndio mnanisikia, wako kule. Ukiniambia niende mimi, nitazima mpaka taa. Kila mmoja anamtegemea mwenzake, lakini haya utayafanya kama Mungu anaishi ndani yako, kama hofu ya Mungu iko ndani yako, utawaheshimu wenzako, moyo wa unyenyekevu utachukua nafasi. Lakini sasa kwa nini una kiburi? Kwa sababu ndani yako hofu ya Mungu haipo. Dhambi imekutafuna, imeondoa ubinadamu, vile vitu original vilishaibwa. Una vipande vya sabuni kwenye moyo wako. Ndio maana watu wana shida kuishi na wewe. Ndio maana kuna watu kisafiri wanasema Mungu akakae huko huko. Ndio maana kuna watu, ngoja nikwambie maneno magumu, mengine tutasema kesho. Unajua kuna wamama analia akienda kwenye misiba ya watu, sio kwa sababu ya aliyekufa. Analia, anasema Mungu, Umemchukua mwanaume huyo alikuwa mstaarabu. Umeniachia Boko Haram. Umeniachia Al-Shabaab huyu. Umeniachia, yani wewe unatembea mke wako analia. Kuna mama mmoja alikuja, wengine mlisikia kwenye mitandao. Alikuja kwangu akasema, mchungaji, naomba uniombee maombi magumu. Mpaka hapo nafikiri mnayaelewa. Maombi mani? Magumu. Nikasema mama, maombi gani? Akasema uniombee maombi magumu. Nikasema mama, maombi magumu? Akasema ndio. Maana mume wangu ni shida. Kwa nikasema fafanua vizuri. Akasema wachungaji mlishasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mkasema mpaka kifo. Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wakufa leo. Yaani afya yake hainionyeshi kama atakufa lini. Ndio kwanza nadunda. Kwa akasema omba maombi magumu yakatisha afya yake, arrest in peace. Nikamwambia mami, sasa ili nisipate tabu kutumia nguvu kubwa ya kuomba mtu aliye mbali ili Mungu amchukue, unaonaje? Maana kwenye Biblia, kitabu cha Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema sasa kwa kuwa wewe unateseka mama, na wewe upo karibu hapa, na sitatumia nguvu kubwa kuomba maana uko hapa, unaonaje niweke mikono juu yako, wewe ndio upate kupumzika baada ya tabu zako, uweze kufa. Akasema hey, hayo hapana, hey, hayo hapana, hayo hapana. Yaani yuko tayari mwingine afe, lakini mpaka huyo mama anawaza mume wake afe. Amepitia mengi, ameishi na kipande cha sabuni miaka. Anajiuliza smartphone nitaipata wapi? Anaangalia kwenye TV, anakuta watu wanaekiti na waume zao, mwa, mwa. Anasema jamani, yani jamani. Maana yeye wa kwake hajawahi kupigwa busu, si zaidi ya makofi. Anakuta wengine wamepakatana, baba amempakata mume wake, anasema jamani, yani atokee baba Baraka anibebe, yani atokee, yani anaangalia kwenye TV anaona wengine wana enjoy, anasema mimi nilibebwa na mwanaume gani hili? Baba, naona kuna tumama kwenye TV tunatuzo, ingawa wanaigiza, wana nini? Anasema Mungu wangu, na mimi ningekuwa na kama mwanamke kama yako. Aish. Anakuta yeye anaishi na kamama, kule kwetu tunaita kavuvuzela. Mnafahamu vuvuzela? Yaani kavuvuzela kana mdomo hako. Kuna tumama tuna mdomo. Sema tu, mengine tutasema kesho, lakini nasema kwa sababu wengine hawatafika. Unajua wakati mwingine dunia yote iko upande wa wanawake. Wanawake wanaonewa. Wanawake hamjafanya research sawa sawa. Kuna tumama tukauzu, tukatili, hakana nguvu, lakini kanaenda mpaka kwenye mwili wa mwanaume. Nipige, nipige. Sasa wewe unafikiri mume wako ni ndugu yako? Maana hapa ndo napishana na theolojia na wachungaji. Mume sio ndugu, ni mtu. Hawa wanaposema mmekuwa mwili mmoja, sasa na nyie kuna mwili usio na roho, kwani hamsemi mmekuwa na roho moja? Maana yake wanasema ni mwili mmoja wenye roho mbili, ndio uone kasheshe ilipo. Halafu kama sio mtu, kwa nini mle kiapo? Ukiona shughuli yoyote na kiapo, ujue ina shughuli mbele. Kwa nini wakwambie sema katika shida na raha, katika shida na raha, sema katika? Kwa nini wakupe kiapo kama shughuli yenyewe ni nyepesi? Ni shida. Na watu wengine mnaidai mnafahamu Biblia. Mimi niko sawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo nasema Mungu akaumba mtu. Wewe utasema nipige, nipige, anakuacha. Mume mwenyewe hajaokoka, hamjui Mungu. Alafu unajipendekeza pendekeza. Alafu watu wanasema wanawake wengi wanaonewa. No, tuko tumama tusumbufu. Tuko tumama tukatili.
Sasa ametugeuka, kesho siji na mimi kesho sipo. Ndio, ni vile wanaume hatuwezi kushitaki, tunajikaza tu. Utaendaje polisi kwamba polisi, mimi mke wangu ananionea. What? Polisi anashindwa hata kuandika statement. Okay, can you repeat? Tell me. My wife, my wife. Huu ni mwezi wa 6. Nini? Sijakumbuka kifo cha Yesu wala meza ya Bwana wala. Kwa hiyo ndio mnisaidie. Tukusaidie. Kuna wamama wengine wako hapa wababe, mume hakosoi, hawezi hata kukohoa mbele yake, lakini anaposalimia waume za wenza watu, Bwana asifiwe, amen, haleluya. Kwa mume wake uko hapa, hata sura inajionyesha tu kwamba mume wako anaisoma namba. Kwa mama, haleluya. Mmeipokea hiyo? Utarainika kwa mumeo, utakuwa mpole. Maana mumeo anapenda chai ya maziwa, hizo Pepsi huwa alishaachana nazo, hataki kunywa Pepsi, zina madhara kiafya. Mmenielewa? Kwani hamjanielewa hapa? Watoto wa Karale, mmenielewa? Kwa hiyo kuna wamama mavuvuzela, wana mdomo, akianza jioni be be be, mwanaume we yanaisha, anapika chakula yake be be be, wanaenda kulala be. Hey, mwanaume anasema hapa hatutalala, ngoja nikazime nazo mbili tatu. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Jehova, haleluya. Madhara ya nini? Ya dhambi. Tusimame. Mama mchungaji ametupa neno la hekima, na mimi nimwite baba. Baba atuongoze wote.